Pata habari zetu kwa haraka, bonyeza subscribe kisha alama kengele itakayokujia. King for the best quality.
Bwana, kama ilivyo kawaida kwa baadhi ya matukio tumeweza kuona ambavyo wasanii huwa wanaungana kwa pamoja, lakini pia wasanii wanashikamana na kuondoa zile tofauti zao, hasa mara tu baada ya kuweza kupokea msiba wa Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Kwa masikitiko na maumivu mengi, tumeweza kuona namna ambavyo wasanii, watu mbalimbali maarufu wameweza kujitokeza katika kumwaga Dr. John Magufuli, na baadhi ya watu ambao wameweza kujitokeza ni pamoja na Diamond Platinumz, Harmonize, lakini kuna Majizo na wengi wasanii wote wa mziki wa Bongo Flava wameweza kujitokeza. Kwa nini nimeweza kuwataja hawa watu watatu, lakini nimeacha kuwataja wengine, mfano kina Rayvanny, Mbosso, kina nani, Angela, Ibra. Ni kwa nini nimewataja hawa watu watatu kwanza? Kwa sababu Tanzania yetu inawatazama ni watu ambao wana bifu, yaani bifu la Majizo pamoja na Diamond Platinumz ni kubwa sana hapa Tanzania, lakini pia bifu la Harmonize na Diamond Platinumz ni kubwa sana hapa TZ. Hivyo tafadhali ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii hapa, lakini pia tafadhali bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe. Na mwisho wa video nitaweza kuachia, mwisho wa mazungumzo haya nitakwenda kuachia video fupi uweze kuiangalia jinsi ambavyo mpango mzima ulikuwa. Bana, kule Instagram tunapatikana kwa jina la KingPo_TV, lakini pia Facebook tunapatikana kwa jina la King Po. Search hivyo utatupata kwa haraka zaidi. Lakini pia issue kubwa ambayo nimekuletea ni kwamba Harmonize pamoja na Diamond Platinumz wakutana na wameweza kusalimiana, lakini pia si hao peke yao bali pia lile beef kali la Diamond Platinumz na Majizo ambaye ni mkurugenzi wa kituo cha radio cha EFM, lakini pia ni meneja ama director ambaye anaweza kuwasimamia wasanii tofauti tofauti, hasa ni wale wa Singeli. Kwa hiyo mambo hayo yameweza kufanya baadhi ya watu wengi kuweza kufurahia matukio ambayo yameweza kujitokeza hapo mara baada ya watu hawa kuweza kushikamana, kuungana na kupendana kama ambavyo watu walikuwa wakitamani kwa muda mrefu. Maeneo kama haya ndiyo maeneo ambayo yanastahili kabisa kuweza kuondoa tofauti zetu. Yaani hata kama mtu mna beef kiasi gani, lakini mkishafika maeneo kama hayo lazima muoneshe ushirikiano, umoja, lakini pia lazima muoneshe ile hali ya kuweza kupendana, kwa sababu mshakuwa ni vioo vya jamii, kwa lazima mtende kile ambacho kinahitajika mbele ya umati, hususan kama matukio kama haya makubwa ya kitaifa, lazima muweze kuonesha umoja. Kwa hiyo Diamond Platinumz na Harmonize wameweza kukaa kiti kimoja, lakini pia wameweza kushare mawazo, lakini pia Diamond pamoja na Majizo wameweza kuchangamka, wameweza kufurahi, wameweza kupiga story na mambo kama hayo. Kwa hiyo nitazidi kuletea update zote ambazo zina happen kupitia matukio haya ambayo yameweza kujitokeza, ambayo pia yatazidi kujitokeza kupitia hapa hapa King Po TV.
Kawaida baadhi ya matukio tumeweza kuona ambavyo wasanii huwa wanaungana kwa pamoja, lakini pia wasanii wanashikamana na kuondoa zile tofauti zao, hasa mara tu baada ya kuweza kupokea msiba wa Dr.
Kikubwa tafadhali bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia bonyeza alama kengele itakayokujia.
John Joseph Pombe Magufuli. Kwa masikitiko na maumivu mengi, tumeweza kuona namna ambavyo wasanii, watu mbalimbali maarufu wameweza kujitokeza katika kumwaga Dr. John Magufuli, na baadhi ya watu ambao wameweza kujitokeza ni pamoja na Diamond Platinumz, Harmonize, lakini kuna Majizo na wengi wasanii wote wa mziki wa Bongo Flava.
Wameweza kujitokeza. Kwa nini nimeweza kuwataja hawa watu watatu, lakini nimeacha kuwataja wengine, mfano kina Rayvanny, Mbosso, kina nani, Angela, Ibra. Ni kwa nini nimewataja hawa watu watatu kwanza? Kwa sababu Tanzania yetu inawatazama ni watu ambao wana bifu, yaani bifu la Majizo pamoja na Diamond Platinumz ni kubwa sana hapa Tanzania, lakini pia bifu la Harmonize na Diamond Platinumz ni kubwa sana hapa TZ. Hivyo tafadhali ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii hapa, lakini pia tafadhali bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe. Na mwisho wa video nitaweza kuachia, mwisho wa mazungumzo haya nitakwenda kuachia video fupi uweze kuiangalia jinsi ambavyo mpango mzima ulikuwa. Bana, kule Instagram tunapatikana kwa jina la KingPo_TV, lakini pia Facebook tunapatikana kwa jina la King Po. Kisearch hivyo utatupata kwa haraka zaidi. Lakini pia issue kubwa ambayo nimekuletea ni kwamba Harmonize pamoja na Diamond Platinumz wakutana na wameweza kusalimiana, lakini pia si hao peke yao bali pia lile beef kali la Diamond Platinumz na Majizo ambaye ni mkurugenzi wa kituo cha radio cha EFM, lakini pia ni meneja ama director ambaye anaweza kuwasimamia wasanii tofauti tofauti, hasa ni wale wa Singeli. Kwa hiyo mambo hayo yameweza kufanya baadhi ya watu wengi kuweza kufurahia matukio ambayo yameweza kujitokeza hapo mara baada ya watu hao kuweza kushikamana, kuungana na kupendana kama ambavyo watu walikuwa wakitamani kwa muda mrefu. Maeneo kama haya ndiyo maeneo ambayo yanastahili kabisa kuweza kuondoa tofauti zetu. Yaani hata kama mtu mna beef kiasi gani, lakini mkishafika maeneo kama hayo lazima muoneshe ushirikiano, umoja, lakini pia lazima muoneshe ile hali ya kuweza kupendana, kwa sababu mshakuwa ni vioo vya jamii, kwa lazima utende kile ambacho kinahitajika mbele ya umati, hususan kama matukio kama haya makubwa ya kitaifa, lazima muweze kuonesha umoja. Kwa hiyo Diamond Platinumz na Harmonize wameweza kukaa kiti kimoja, lakini pia wameweza kushare mawazo, lakini pia Diamond pamoja na Majizo wameweza kuchangamka, wameweza kufurahi, wameweza kupiga story na mambo kama hayo. Kwa hiyo nitazidi kuletea update zote ambazo zina happen kupitia matukio haya ambayo yameweza kujitokeza, ambayo pia yanazidi kujitokeza kupitia hapa hapa King Po TV.
Baadhi ya matukio na tumeweza kuona ambavyo wasanii huwa wanaungana kwa pamoja, lakini pia wasanii wanashikamana na kuondoa zile tofauti zao, hasa mara tu baada ya kuweza kupokea msiba wa Dr.
Kikubwa tafadhali bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, pia bonyeza alama kengele.
John Joseph Pombe Magufuli. Kwa masikitiko na maumivu mengi, tumeweza kuona namna ambavyo wasanii, watu mbalimbali maarufu wameweza kujitokeza katika kumwaga Dr. John Magufuli, na baadhi ya watu ambao wameweza kujitokeza ni pamoja na Diamond Platinumz, Harmonize, lakini kuna Majizo na wengi wasanii wote wa muziki wa Bongo Flava wameweza kujitokeza. Kwa nini nimeweza kuwataja hawa watu watatu, lakini nimeacha kuwataja wengine, mfano kina Rayvanny, Mbosso, kina nani, Angela, Ibra. Ni kwa nini nimewataja hawa watu watatu kwanza? Kwa sababu Tanzania yetu inawatazama ni watu ambao wana bifu, yaani bifu la Majizo pamoja na Diamond Platinumz ni kubwa sana hapa Tanzania, lakini pia bifu la Harmonize na Diamond Platinumz ni kubwa sana hapa TZ. Hivyo tafadhali ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii hapa, lakini pia tafadhali bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe. Na mwisho wa video nitaweza kuachia, mwisho wa mazungumzo haya nitakwenda kuachia video fupi uweze kuiangalia jinsi ambavyo mpango mzima ulikuwa. Bana, kule Instagram tunapatikana kwa jina la KingPo_TV, lakini pia Facebook tunapatikana kwa jina la King Po. Kisearch hivyo utatupata kwa haraka zaidi.
Lakini pia ishu kubwa ambayo nimekuletea ni kwamba Harmonize pamoja na Diamond Platinumz wakutana na.